Ajili ya kuwazungumzia akina Mtemi Mirambo, akina Mkwawa, kuna utaratibu wote wa kutengeneza filamu kama hiyo?
Yaani wanasema kama ni kupiga basi umepiga Ikulu, umelenga mahala ambapo ndipo hasa tu katika heka heka hizo.
Ndio, ndio,
Yes, swali lako la msingi kwamba kuna taratibu, upo taratibu, kuna program ambayo tunaianzisha na kimsingi tumeshaianzisha, tunaitafutia funding au fedha.
ndio,
Hii tunasema ni kuratibu uandaaji wa filamu za kizalendo ama za kimkakati. Umetoa mfano mzuri, tukichukulia nchi za wenzetu kama Afrika Kusini, kuna filamu zinaongelea maisha ya Mandela alivyokuwa jela na pilika pilika zake za kutafuta ukombozi na kadhalika.
ndio,
Ukienda Uganda hapo ziko filamu za Idi Amin, lakini sisi hapa kwa kweli ukiacha documentaries tena za kuungaunga hapa na pale, mashujaa wetu bado hawajatengenezewa filamu. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu huo na tulisha ile wazungu wanasema call for a proposal, unatuma tangazo watu walete waombe. Kwa hiyo tulituma tangazo kwa wadau wakaleta maombi yao kupitia kwa njia ya synopsis. Synopsis ni kama muhtasari wa filamu ambazo tutakwenda kuzitengeneza. Kwa hiyo tulipokea maombi 65 tukayachuja, na sasa tumepata maombi 4 ambayo tunataka tuanze nayo, ndio tunatafutia fedha ili tuweze kuzidhamini ama kuratibu utengenezaji wa hizo filamu. Tunao mashujaa kama kina Mwalimu Nyerere kama ambavyo umesema, lakini pia tuna machifu wetu kina Chifu Mkwawa, Mirambo na kadhalika.
ndio.
Wote wale zile kumbukumbu kama hatutaziweka katika filamu zinakwenda zinapotea na vizazi vyetu havitakaa vijue kwamba tuna machifu kama hao. Sasa matokeo yake ni kwamba tunapoteza uzalendo, kwa sababu vijana wetu wanaangalia mambo ya nje, wanawafahamu wafalme wa nje, lakini kama kina Tugro na kadhalika, lakini wa hapa nyumbani hawafahamu. Kwa hiyo huo utaratibu upo na niseme kwamba ndiko hasa tu katika mchakato huo.
Jambo la lingine kabla hujaendelea, kumekuwa na changamoto katika filamu zetu za Kitanzania kuona sehemu pengine kuna sini inahitaji kuona polisi, hospitali, tena mfano kwa hapa Dodoma ionekane hospitali ya General au mtu mgonjwa na pengine kazidiwa tatizo lake kubwa, kwa mujibu wa script inatakiwa aonekane kaenda Muhimbili au Amana au Temeke au uwanja wa ndege.
Yes. Ndio. Ndio. Sawa.
Kumekuwa na ugumu kidogo. Vipi hili kwa sasa hivi mnalishughulikia?
Yaani hiyo sio kwamba tunalishukia, hilo ni kwamba halina ugumu wote kwa mtu ambaye anafuata taratibu.
Ndio,
Wanaopata ugumu ni wale ambao hawapitii kwetu. Tupo taratibu, kanuni zetu na sheria zetu ziko wazi. Ukitaka kutengeneza filamu, njoo kwetu tukupe kibali. Sasa wewe unakwenda pale Muhimbili, huna kibali, huna chochote, unajitambulishaje ueleweke ili wakuruhusu utumie majengo yao? Au unakwenda kituo cha polisi, unajitambulisha vipi? Lakini ukipitia kwetu tukakupa kibali, na sasa hivi tunatoa vitambulisho ambavyo ni hivi vya kisasa, kitambulisho cha serikali. Na ukileta maombi yale tunaangalia nature ya maombi. Kama maombi mengine tunaona kwamba eneo hili ambalo anakwenda kuigizia lina ugumu kidogo, licha ya kukupa kibali tunakupa pia na barua on top of kibali, tunakupa na barua ya kukutambulisha katika eneo lile. Kwa ukifika pale kama unakutana na ugumu unatupigia simu na tunaona namna gani tunakusaidia. Lakini pia hatusemi kwamba ukishapata kibali chetu basi wewe moja kwa moja unakwenda kutumia, hapana. Ile kinakutambulisha katika lile eneo. Kwa ukifika pale unakutana na taratibu zao, kwa sababu ukifika kwa mfano vituo vya polisi kuna taratibu zake, ukifika katika mbuga za wanyama kuna taratibu zake. Huwezi kusema kwamba mimi na kibali cha bodi ya filamu sasa nafika pale naingia jela naanza kuigiza na wale wafungwa. Hapana, unafika pale wanakutambua, then wanakupa taratibu zao, unaendelea na kazi. Kwa hiyo utaratibu huo tumekuwa wale wote ambao wanapata changamoto, mimi niseme kwamba pengine wamekuwa hawapitii kwetu. Kwa mfano tamthilia kama Jua Kali, angalia wameigiza katika mahospitali.
ni kweli,
Wamefuata taratibu. Angalia tamthilia, nikupe mfano wa tamthilia gani? Juzi nilikuwa nimewatembelea kina Ray. Wako kwenye hospitali moja, ile hospitali ya moyo, wanatumia vifaa vyao, vitanda vyao, kila kitu. Kwa hiyo wale ambao wanafuata taratibu hawakutani na hizi changamoto. Kwa mfano kama Huba, kuna watu wanaigiza mpaka airport. Mpaka kwenye ndege wanaingia wanaigiza.
ni kweli.
Wanafuata taratibu, kwa hiyo tunawatambulisha pale, wakifika pale wanapata ushirikiano. Lakini asante, ukipita njia za panya lazima utakutana na vikwazo.
Hongereni sana kwa hilo. Okay, sawa, tumekufahamu. Tuendelee.
Aha, niendelee na langu sasa.
Yeah, ndio,
Asante. Kama ambavyo imetambulishwa bodi ya filamu ni kitu gani? Tumekuwa kama taasisi ya serikali, na tuseme serikali hii ya awamu ya sita ni serikali sikivu kabisa, imekuwa ikipokea, ikitatua changamoto kadha wa kadha ambazo zinawakabili wadau wake. Sasa mara kadhaa mimi mwenyewe mkuu wangu ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr.
ndio,
Hassan Abbasi, tumeweka utaratibu wa kukutana na wadau wetu na kusikiliza changamoto zao ama kero zao.
Kwa hivyo na zile kero tumekuwa tunazitatua. Sasa kuna kero ambazo zilikuwa zimewasilishwa kwetu na tulishazifanyia utatuzi, tulishazipatia utatuzi, na nilipenda sasa nitumie platform hii angalau kuelezea baadhi ya kero ambazo ziliwasilishwa na tukazipatia utatuzi.
Ndio.
Tumeshazitolea maelezo, lakini inawezekana kwamba wengine hawajasikia na waliwasilisha kero hizo. Mojawapo ni kwa mfano, kulikuwa kuna kero ya uhitaji wa miundombinu ya sanaa. Kwa mfano kama hata hizo kwa vituo vya polisi, kuliko tukupe kibali alafu uende pale kituoni, tunaweza tukatengeneza kituo chetu cha polisi, tukawa tuna maeneo yetu, mahospitali yetu ambayo ni ya kuigizia. Sio kwamba ni mahospitali halisi, lakini ni maeneo mahususi kwa ajili ya kuigizia. Tuko katika mpango wa ujenzi wa jumba changamani na eneo changamani, na huu ni mradi mkubwa umekuwepo kwa miaka mingi sasa, tumekuwa tunaongelea na tumekuwa tunajaribu kuutekeleza, lakini nadhani imefika mahala kwamba sasa utekelezaji utaanza very soon. Na hii maana yake ni nini? Tunakuwa na eneo kubwa ambalo humu ukiingia katika hilo eneo unaweza ukakuta ni labda ni hekari 50 au hata 100. Kuna milima, kuna mito, kuna mabonde, kuna misitu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba filamu yako yote ukitaka kila mandhari unaipatia pale. Lakini ndani ya eneo hilo pia kunakuwa kuna jumba changamani. Jumba hili linakuwa lina miundombinu ya filamu. Kunakuwa kuna makumbi ya filamu, kuna studio za kutengenezea filamu, kuna maeneo, kuna scenes mbalimbali kama unataka vyumba vya labda vituo vya polisi na kadhalika, vinakuwa vinapatikana huko. Kwa hiyo tuko katika mchakato sasa wa kuanza ujenzi wa hili jumba pamoja na hili. Kwa hiyo nadhani hapo tutafika mahala kwamba hata watu wa nje watakuwa wanakuja kutengenezea filamu hapa Tanzania kwa sababu ya miundombinu rafiki ambayo tutakuwa tumeiweka. Lakini pia kumekuwa kuna uhitaji wa mafunzo. Wadau wamekuwa wanasema, wadau wetu kwamba wanahitaji mafunzo. Na niseme kwamba katika kulitatua hilo tumekuwa tunatoa mafunzo kwa namna mbalimbali. Kuna yale ambayo mafunzo yanatoka kwa njia ya semina, lakini hivi karibuni tumeanzisha utaratibu ambao unaitwa tailor made training. Maana yake ni kwamba unachukua kundi fulani la watu, unaofundisha kutengeneza filamu na unatengeneza nao filamu. By the time wanamaliza mafunzo wanakuwa na filamu ambayo wamesha itengeneza na inakwenda kuonyeshwa.
Tuje kwenye maadili. Umezungumza kwamba ni filamu za kizalendo zitakuwa zinahusishwa lugha ya Kiswahili ipo humo. Kuna pia kuwazungumzia mashujaa mbalimbali wa Tanzania.
Ndio.
Nataka kufahamu pia kuna lugha nyingine za asili pengine kuelezea makabila yaliyoko Tanzania, mila na desturi za Kitanzania na vipengine vyakula au ule uasili wa Kitanzania utakuwepo pia?
Lazima uwepo kwa sababu unapotengeneza filamu inayohusu pengine historia ya mchukulie Chifu Kingalu wa Morogoro, maisha yake alivyokuwa anaishi, kama alikuwa na wake wanne, lazima itaonyesha kwamba alikuwa na wake wanne.
Ndio.
Kama walikuwa wanaongea lugha pengine ni ya Kiluguru, lazima maneno ya Kiluguru yatakuwepo kule yanatamkwa, yakiwa na pengine pale chini inapita maana yake ni nini ya lile neno. Kama ni vyakula fulani vilikuwa vya asili vinaliwa kwa kipindi kile, lazima hivyo vyakula viwepo kuonyesha uhalisia. Maana filamu ni uhalisia ambao upo kwa kipindi kile kilichokuwepo.
Sawa, pengine kuna jambo ambalo unatusikiliza wakati huu ungependa kushare nasi. Nambari ya kutuma ujumbe ni 0756 9709 76. Nataka kufahamu pia ni kuna aina ya maeneo ambayo mmetarget. Pengine ni bara zima la Afrika lifike kufahamu Tanzania, ama ni baadhi, pengine mtaanza na ukanda wa Afrika Mashariki ama vipi?
Filamu zitakazoenda kuandaliwa zitatoka nje ya bara Afrika pia, kwamba Tanzania, Afrika na nje ya bara Afrika, kwa sababu moja pia ya uandaaji au waandaaji wa hizi filamu tunategemea pia kuwe na ule ushirikishwaji wa waandaaji kutoka nje ya Tanzania ambao tayari wanasema wana experience ya kutosha katika kuandaa filamu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hatutawaacha waandaaji wetu wa ndani. Kwa hiyo kwa kushirikiana na waandaaji wetu wa ndani, wataenda kushirikiana kwa pamoja kuandaa hizi filamu na kutoka kitu kizuri ambacho kitaenda kuitangaza Tanzania yetu kwenye historia, utalii na utamaduni wetu.
Ndio. Kwa mlivyopanga kwenye mipango yenu kutoka kuandaliwa mpaka kukamilika, unafikiri itachukua muda gani?
Ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tumejipa ndani ya mwaka mmoja, na mpaka sasa hivi tu, wapenzi mtazamaji unayetusikiliza, ni kwamba hii program tayari tulishapokea, tunaita synopsis tayari, na zimeshachambuliwa na wataalamu na tayari zimeshapatikana 4 kati ya zile nyingi ambazo walizotutumia, na hizi 4 sasa ndo zinaenda kufanyiwa kazi. Tayari wameshatuma andiko lao zima likiwa na bajeti, stori nzima ya zile hadithi zitakuwaje. Moja ya hadithi ambayo tumepokea ni inahusiana na Mwalimu Nyerere ambayo inaitwa Kambarage, nyingine itakuwa ya Bibi Titi, nyingine ya Nuru yenyewe inaitwa Nuru, ni ya Chifu Kingalu, alafu nyingine ni ya Mtemi Mirambo. Kwa hiyo hizo kati ya hizo 4, kati ya mojawapo ndio itaanza kwenda kutengenezwa ili ipelekwe sasa kwenye jamii na tuone mwitikio wa jamii, lakini tukienda moja moja mpaka hizo 4 ziishe. Kwa hiyo pengine kila mwaka tutakuwa tunatoa filamu moja.
Hongereni sana kwa hatua hiyo mliofikia.